Kazi wa Temeke na Mbagala jijini Dar es Salaam, kanisa la TAG Nuru Worship Center chini ya mchungaji Joseph na Maria Mwambola wanakuletea siku 5 za mkutano wa Injili za matendo ya miujiza, uponyaji na kufunguliwa. Ni katika viwanja vya shule ya msingi Faraja vilivyopo maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam.
Ni kuanzia Agosti 30 hadi Septemba 3 mwaka 2023. Mhubiri katika mkutano huo ni mwinjilisti Anyigulile Mwamluku kutoka jijini Mwanza.
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kufunguliwa. Waimbaji wa mkutano huo ni Jennifer Mgendi, Jovina Joseph na kwaya mbalimbali zitahudumu.
Kwa mawasiliano tupigie namba 0767 40 23 96 au 0653 64 77 11.
Watu wote wa viunga vya Mbagala mnakaribishwa. Njooni yatazameni matendo ya Mungu hutisha kwa mambo watendeayo wanadamu. Ni katika kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 5. Watu wote mnakaribishwa katika mkutano huu mkubwa wa Injili.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, karibu katika pitio siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mimi naitwa Anna Toegale na moja kwa moja naanza kusomea gazeti Mwananchi hapa. Linasema kwamba JK atoa onyo dini na siasa, asema kuvichanganya kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumzia imani iliyopitiliza, akumbushia kundi la Sabato Masalia alivyomalizana nalo. Ni habari inapatikana ukurasa wake wa 4 hapa. Lakini habari inasema miaka 27 ni miaka ambayo JK amedumu serikalini, miaka 17 akiwa waziri na miaka 10 akiwa rais. Habari hii ni ukurasa wa 4. Sheria mpya na kutoingilia mwarobaini wa mashirika, habari ni kutoka Arusha na inapatikana ukurasa wake wa 2. Waraka wa teki ulivyotua kwa waumini kanisani, habari ukurasa wake wa 2. Ni katika sakata la bandari. Uwekezaji wanasema walimu waonywa mikopo umiza, habari inapatikana ukurasa wake wa 24. Na achana na gazeti Mwananchi sasa na kusomea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe inasema dini na siasa, Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya, waraka mwingine watolewa. Habari inapatikana ukurasa wake wa 2. Wadau wachambua mitaala mipya elimu msingi na vyuo ualimu, habari ukurasa wake wa 2. Biteko anasema India na Tanzania zina uhusiano kiuchumi, habari ukurasa wa 3. Vifaa kukabili tembo vyapelekwa Nachingwea, habari ukurasa wake wa 5. Waziri aeleza kurekebishwa madirisha ya shule, habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Wabaini madini yanachimbwa hifadhi ya misitu, ni habari ukurasa wake wa 17. Yanga yaanza mauaji CAF, Azam ya dundwa, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wake wa 24. Hilo ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema kwamba kuchanganya dini na siasa ni hatari, anasema Kikwete. Habari ukurasa wake wa 4. Trilioni 1.2 zatengwa kunusuru mashirika na taasisi. Msajili hazina agiza bodi ziseme udhaifu wa watendaji. Habari ukurasa wa 2. Ugombea vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali, habari ukurasa wake wa 3. Tanzania India zaimarisha ushirikiano uchumi, habari ukurasa wake wa 3. Jaji apinga muungano Tanga Cement na Twiga Cement, habari ukurasa wake wa 4. TTB yaisifu TANAPA Faru kupewa majina ya watu, ni habari ukurasa wake wa 3. Na sheria irekebishwe mashauri mahakama kuu, inasema tume, habari inapatikana ukurasa wake wa 20. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya leo lenyewe linasema kwamba Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa, asema vitendo hivyo vitagharimu taifa, huku Dr. Gwajima, Baraza la Mitume na Manabii Tanzania wakisisitiza umakini. Habari ukurasa wake wa 2. Rais Samia apongeza ufanisi mashirika ya umma, habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Changamoto za umeme za fyekwa Kigoma na Urambo, habari ukurasa wake wa 3. Jela kwa kulala Kulala na kula hotelini bila kulipa, habari ukurasa wake wa 19. Stamico ya ng'ara kwa mabadiliko ya kiutendaji, habari ukurasa wa 21. Yanga ya ng'ara kimataifa na Simba mambo safi ligi kuu bara, habari inapatikana ukurasa wake wa 24. Madirisha ya shule mpya ya Mponza mkandarasi, habari ukurasa wake wa 20. Pandeni miti maeneo ya miradi, anasema Dr. Mkama, habari inapatikana ukurasa wake wa 5, gazeti Uhuru ukweli daima. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukamilisha habari za kitaifa, tunaenda studio kwa wadhamini. Nikirudi hapa nitakusomea habari za kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani.
Haya, wakazi wa Temeke na Mbagala jijini Dar es Salaam, kanisa la TAG Nuru Worship Center chini ya mchungaji Joseph na Maria Mwambola wanakuletea siku 5 za mkutano wa Injili za matendo ya miujiza, uponyaji na kufunguliwa. Ni katika viwanja vya shule ya msingi Faraja vilivyopo maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam.
Ni kuanzia Agosti 30 hadi Septemba 3 mwaka 2023. Mhubiri katika mkutano huo ni mwinjilisti Anyigulile Mwamluku kutoka jijini Mwanza.
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kufunguliwa. Waimbaji wa mkutano huo ni Jennifer Mgendi, Jovina Joseph na kwaya mbalimbali zitahudumu.
Kwa mawasiliano tupigie namba 0767 402396 au 0653 6477 11.
Watu wote wa viunga vya Mbagala mnakaribishwa. Njooni yatazameni matendo ya Mungu hutisha kwa mambo watendeayo wanadamu. Ni katika kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 5. Watu wote mnakaribishwa katika mkutano huu mkubwa wa Injili.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, karibu tena katika pitio, ikiwa ni sehemu ya pili, na sasa naanza kusomea habari za kimataifa. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii linasema Marekani, Japan na Korea kushirikiana kiusalama, habari kutoka Marekani. ECOWAS ya kutana na Bazoum, habari kutoka Niger. Idadi waliojeruhiwa yafikia 144 Ukraine, habari inapatikana ukurasa wa 19 kutoka huko Ukraine. Na nakamilisha hivyo habari za kimataifa, na moja kwa moja sasa na kusomea maoni ya wahariri. Gazeti Nipashe linasema waamuzi ligi kuu bara bado wanachechemea, ni gazeti Nipashe hilo. Kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mhariri anasema kwamba wananchi wanawajibika kutunza miradi ili iwe endelevu. Hilo ni gazeti Habari Leo. Mwananchi mhariri anasema TFF ina nafasi kuboresha haya. Inasema ligi kuu Tanzania bara imeanza na mzunguko wa kwanza umebakiza michezo miwili, huku mwanzo ukionekana kuwa mzuri japo kuna changamoto kadhaa. Hii ni ligi namba 5 kwa ubora Afrika ambayo imekuwa bora zaidi msimu uliopita licha ya kuwa na kasoro ndogo ambazo hata hivyo zinaendelea kufanyiwa kazi. Maria ameeleza mengi hapa na mwisho anasema haya na mengine ni miongoni mwa sehemu ambazo zinatupa heshima kubwa kwa kuwa na kupanda kwa ligi yetu ambayo sasa imeanza kuchukua hata wachezaji kutoka kwenye ligi kubwa kama za Afrika Kusini. Anamaliza hivyo mhariri gazeti Mwananchi. Uhuru kweli daima, Maria anasema klabu zisajili na ziboreshe maslahi ya wachezaji wa ligi kuu wanawake. Haya, na kwa upande wa gazeti Mwanaspoti siku ya leo, mhariri anatuambia kwamba kusonga mbele kimataifa inawezekana. Michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti inasema kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilali, Yanga sasa yasikilizia yagawa dozi Afrika. Habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Simba gari limewaka, pili yaanza kutupia na Baleke kama kawa. Habari inapatikana ukurasa wake wa tatu. Kipa aiponza Azam FC, habari inapatikana ukurasa wake wa tatu. Ni Hispania, kwamba Hispania ndio bingwa wapya wa kombe la dunia la wanawake baada ya kuifunga England kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Olimpiki jijini Sunday. Haya, Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwananchi michezo na burudani linasema Yanga yaanza kibabe. Habari hii inapatikana ukurasa wake wa 28, ni katika mabingwa Afrika. Lakini Simba yakaa kileleni ligi kuu, habari hii inapatikana ukurasa wake wa 28. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukamilisha habari za kitaifa, kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani katika magazeti ambayo niko nayo mezani siku ya leo, Jibu la Maisha nalo liko mtaani kwako wiki hii. Hili ni gazeti la kila wiki ambalo linatoka na liko mezani likiwa na habari kede kede. Habari mojawapo hapa inasema nyama ya mtu kuuzwa dukani. Habari hii inapatikana ukurasa wa 11. Miezi 6 na Bwana Yesu, huu ni ushuhuda ambao unaendelea na sasa ni sehemu ya 4. Makanisa Biblia ya chomwa moto, habari ukurasa wake wa 7. Upako wa Debora wafungua wengi, habari ukurasa wake wa 6. Na muuguzi anayedaiwa kumbaka mjamzito aachiwa, habari inapatikana ukurasa wa 3. Nimenaniliu pale, nimerudia rudia.
Endelea. Ehe, anza.
Nipe basi maneno.
Maneno
Baada ya kumaliza gazeti lako la kila wiki.
mara baada ya kumaliza mimi hata nakosa maneno pia.
Niende ikienda ikiflow tunafunga moja kwa moja. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukamilisha habari magazetini katika magazeti ya kila siku ambayo niko nayo siku ya leo, mkononi mwangu hapa pia nina gazeti Jibu la Maisha. Gazeti hili linatoka kila Jumapili na kwa wiki hii bado liko mezani kwako ikiwa na habari kwamba wakati dhambi ya ushoga kubadili jinsia zikifikia hapa, nyama ya mtu kuuzwa dukani. Habari inapatikana ukurasa wa 11 kwamba bei yake yadaiwa kuwa ni ndogo kuliko zote, walaji bila hofu ya Mungu wasema ni tamu, hauanza kuoteshwa ili kupata nyingi zaidi. Ni habari inapatikana ukurasa wa 11. Makanisa na Biblia vyachomwa moto, habari inapatikana ukurasa wake wa 7. Upako wa Debora wafungua wengi, habari ukurasa wake wa 6. Miezi 6 na Bwana Yesu ikiwa ni sehemu ya 4. Huu ni ushuhuda unapatikana ukurasa wake wa 5. Muuguzi anayedaiwa kumbaka mjamzito aachiwa, ni habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti Jibu la Maisha katika wiki hii. Na kwa kukamilisha hilo, ninakamilisha pitio siku ya leo. Mimi naitwa Anna Toegale na nyuma ya kamera yuko Samuel Thomas. Tunakutakia asubuhi njema.
Haya, wakazi wa Temeke na Mbagala jijini Dar es Salaam, kanisa la TAG Nuru Worship Center chini ya mchungaji Joseph na Maria Mwambola wanakuletea siku 5 za mkutano wa Injili za matendo ya miujiza, uponyaji na kufunguliwa. Ni katika viwanja vya shule ya msingi Faraja vilivyopo maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam.
Ni kuanzia Agosti 30 hadi Septemba 3 mwaka 2023. Mhubiri katika mkutano huo ni mwinjilisti Anyigulile Mwamluku kutoka jijini Mwanza.
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa na kufunguliwa. Waimbaji wa mkutano huo ni Jennifer Mgendi, Jovina Joseph na kwaya mbalimbali zitahudumu.
Kwa mawasiliano tupigie namba 0767 4023 96 au 0653 6477 11.
Watu wote wa viunga vya Mbagala mnakaribishwa. Njooni yatazameni matendo ya Mungu hutisha kwa mambo watendeayo wanadamu. Ni katika kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 5. Watu wote mnakaribishwa katika mkutano huu mkubwa wa Injili.